Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ebana, tarehe 28 ndiyo ilikuwa party ya 4 na kubwa ambayo ilifanyika pale The Cast. Diamond Platnumz aliandika historia pale kwa kumwaga bonge moja la burudani. Yani, and of course mashabiki wa muziki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava walienjoy muziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna story ambayo Diamond Platnumz ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. It's so funny, nikasema sio kesi, nichukue then niwasogezee na nyinyi muweze kukutana na kile ambacho Diamond Platnumz ameshare na sisi. By the way, msanii anapokuwa backstage before hajapanda kwenye jukwaa na kutoa burudani, akili yake inakuwaga haiko kabisa pale, yani akili yake yote inakuwaga imeconcentrate na anawaza kwenye kile ambacho anakwenda kukideliver pindi atakapopanda pale kwenye jukwaa. Sasa ndio hii hali ambayo aliipitia Diamond Platnumz alipokuwa backstage pale Mwanza, na huipitia mara nyingi before hajapanda na kuwapa burudani mashabiki tofauti tofauti. Diamond Platnumz ameposti video akiwa backstage pale na kuambatanishia na ujumbe ambao unasomeka: msanii ukiwa unaenda kupanda kwenye stage unakuwa kimwili uko na watu, lakini kiakili hauko kabisa. Hapo sijui Babu Tale kanisemesha nini, nimekula bati. Baba Levo sijui kani wish all the best, nimekula buyu jamani. So Diamond Platnumz ameshare a moment ambayo aliipitia kabla hajapanda kwenye jukwaa kubwa na kuwapa burudani mashabiki wa Mwanza. By the way, kwenye comments Babu Tale alipita na kucomment kwa kuandika ukamiaji jukwaa uliokithiri. Umeona Barnaba B-Boy Classic naye alicomment kwa kuandika yani hauko kabisa. Umeona Baba Levo pia alicheka hapa na watu wengine tofauti tofauti ambao walipita na kucomment kwenye post hii. So nikasema sio case, ni share na wewe pia, then unaweza kutoa comment yako hapo. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.